Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tunazungumzia matibabu bila dawa au upasuaji. Na nilikuwa nimekuuliza unadhani ni kwa nini wanawake hawapendelei upasuaji wanapojifungua? Daktari Hamisi anasema kunao ambao wanapendelea, maanake wanaona kule kusukuma kidogo kutaleta tabu. Lakini Hadija, wewe ni mtaalamu wa lishe bora. Hebu tueleze lishe na matibabu bila dawa zinafungamana kwa njia gani?
Na mwanzo asante sana kwa kunialika hapa kwenye studio. Mwanzo ningependa kusema kwamba tumbo letu ama utumbo wetu ni kama ubongo wa pili. Na hii ni kumaanisha kwamba pale unapokaa unasema unataka kukula, ni kama mwili mzima unafungamana na tumbo kusaidia utumbo wako wakati wa hali ile ya kusaga chakula hadi kuabsorb ile chakula kwa mwili. Na mara nyingi unapata kwamba tunasahau kwamba utumbo wetu unafanya kazi kama kichungi. Kichungi kumaanisha kwamba lazima isafishe. Mara nyingi kile unachokula sio chote ambacho kinachukuliwa na mwili. Sasa mwili chakula kishafika kwenye utumbo, utumbo unafaa kuangalia chakula gani kina manufaa kwa huu mwili na gani hakina manufaa. Na inasikitisha kwamba siku hizi watu wengi tunaangalia kula bila kujali hichi chakula kina faida gani kwa mwili wangu. Sasa utapata kwamba mara nyingi chakula ambacho tunakula hakina faida kwa mwili, na badala hata ukitoe in the way of excretion, yani kama kusafisha utumbo wako, mara nyingi hata watu wengi sana wanapata shida ya kupata haja ya kuenda choo. Sasa uchafu unashinda unakaa kwenye utumbo wako kwa muda mrefu sana. Ndio pale unapata huo uchafu unakuletea matatizo mbeleni ya mambo kama acidity, gastritis, hiyo burning, all that. Zote zinatokana na uchafu kwenye tumbo wetu.
Naam. Daktari Hamisi, kidogo Bernadette alikuwa anaeleza kuwa ulikuwa unagusagusa tu sehemu na kisha ukaweza kumpatia matibabu. Unajuaje ni wapi ambapo kuna tatizo? Kama tatizo ni mgongo na ukigusa tumbo, zinahusiana kwa njia gani?
Asante. Kunayo kama chart ambayo niko nayo hapa ningependa kutumia ndio niweze kukuelezea. Sijui unaionea wapi vizuri hapo?
Ishukishe kidogo kidogo ndio tusije tukakosa kumuona Hadija.
Wewe Mosa kumuona Hadija. Unaiona chart yangu vizuri?
Endelea, endelea.
Katika chart yangu hapa unaona ni kama kuna kamba. Unaona kuna kama kamba ambazo zinajipinda kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye mikono kisha kwenye kichwa. Hiyo inatuambia kitu kimoja. Mwili wa binadamu kila kiungo ni kitu kimoja, na huwezi anza kubagua ni hii sehemu ama ni hii sehemu. Number 2, tukishaangalia zile movement planes, tunaangalia je, umekuja kwetu uchungu wako hasa uko katika eneo gani? Umekuja kwangu ukiwa na uchungu kwa mgongo. Na katika mahojiano yangu mimi na wewe nimepata umewahi kufanyiwa upasuaji. Nikuulize tena nikwambie, okay, umefanyiwa upasuaji. Shida ulipofanyiwa upasuaji, lile kovu ama scar bado iko sensitive. Sana sana utakuta scar nyingi hata miaka mingi zaidi baada ya umeshafanyiwa upasuaji huwezi gusa. But inakuwa sensitive, iko sensitive. Number 2, ukishafanyiwa upasuaji wanawake kitu kingine huwa ina develop ni gas. Unaanza kupata shida ya kuwa na gas. Hiyo shida ya gas ikikosa kutatuliwa, unaanza kupata shida ya pili ambayo sasa ndio tunaita constipation ama kushindwa kwenda haja kubwa. Na ndipo Hadija alikuwa anaelezea kuwa utumbo sasa kwa sababu ya hii kukatwa huwa unajipinda ama unatengeneza kitu inaitwa abdominal adhesions ama band. Sijui Kiswahili tunaita scar tissue, tunaita scar tissue nini? Hii band huwa inabadilisha vile viungo vya ndani vile vinavyokaa na vile mahali ulipokata kama huwa inakunja ule utumbo kwa ndani. Okay. Kwa nini? Kwa sababu ukishakata hapa, ukiangalia hapa vile Mungu ametuumba, hizi line zote zinaenda vizuri hivyo. Kwa hivyo ukija ukikata na kisu hivi, unaharibu hii line na hii line na hii line. Kwa hivyo unaharibu line ngapi? Line tatu.
Line ambazo tunaita ni line, ni force lines. Sasa mimi ukija ukiniambia unaumwa na mgongo na ushaifanyiwa upasuaji, kitu ya kwanza nataka kuangalia, je, mahali umefanyiwa upasuaji juu na chini yake hiyo scar iko vipi? Kama nikigusa nisikie ni ngumu, tunasema na Kiingereza kuwa scar tissue ile unajua watu wengi wanaendaga, unaenda unasema au nimeenda kuona plastic surgeon amenikata vizuri, scar yangu huwezi kuiona. Kiingereza tunasema mahali huoni scar ni kama tip of the iceberg. Mahali huku umetengenezwa unaona ni kuzuri, ni kudogo. Scar yako ndani, kwa sababu daktari ndio akukate aweze kutoa mtoto ama aweze kufanyia upasuaji wa aina yoyote ile, anaenda kwa layers tofauti tofauti za nyama. Na anavyotoka na mtoto anafaa pia nini kushona layers tofauti tofauti, akiwa ana respect vile hizi nyayo hizo planes zinavuta.
Hizo planes yani.
Sasa ikiwa daktari ameshona ule utumbo wa ndani vizuri, alafu katika hizi line zingine za mbili ameshikanisha vizuri, ameshikanisha tu haraka haraka, alafu hizi za juu ameshona vizuri, utakuta kutakuwa na fault ya hiyo movement. Hiyo movement itakuwa haiendi, kama vile marionette. Marionette ukifunga kamba moja utakuta haichezi vizuri. So nitaangalia hapo, nikishapata hapo na nitajiuliza, haya ni nini tena ambayo mgonjwa wangu ambayo inamuumiza. Unaweza kuta ana shida ya magoti, unaweza kuta ako na shida ya uchungu ya mguu, unaweza toka unaenda huku, unaweza pata ako na shida ya mikono. Sasa tunafuata tu hizi lines, tunaangalia ni line gani, na kulingana na story yake, kulingana na hiyo scar iko na shida. Kisha ukishamaliza hivyo, unaenda kwenye mwili wake, ile movement ulitest ukaona iko na uchungu, unaanza kugusa sehemu ambazo ni specific ama ni maalum kwa zile planes za movement. Unatafuta ni gani ambayo unapata zile nyama hazitelezi, hazipishani hivi. Juu nyama ya mwili ya binadamu, nyama zinafaa kuwa zinapishana hivi kila wakati. Zikishikana hivi, shida.
Yeah. Bernadette, baada ya yeye kugusagusa sehemu ya tumbo, ulipata uchungu uliisha kabisa siku ya kwanza ama ilichukua muda?
Inachukua muda, unamuona every week a few, kulingana na extent yako ya uchungu, atakwambia ni mara ngapi utamuona, lakini akisha kuguzaguza relief inakuja immediately kwa sehemu mbalimbali, lakini not si zote.
Na kuna tofauti gani? Maana unasema ulifanya pia physiotherapy. Kuna tofauti gani ya physiotherapy na hii ambaye Dr.
Mbeleni
Hamisi anafanya?
hii iko targeted. Unasikia ameguza pahali, unajua physio unaambiwa fanya hii exercise, mnafanya, sio kama ni mkono ina shida unachukua chuma ama chochote kile. Lakini hii kama ni hapa iko shida, anaenda kwingine na relief inakuja hapo. So physio hauna hiyo explanation yenye amepeana na hauelewi, na akikutibu mnaongea, sio ati umekaa tu kama physio anaendelea na kupiga pasi na ile mashini, ama hapa hakuna mashini, mikono tu. Anaguza spots specific, zingine ataguza usikie imeenda kwingine, unamwambia nasikia pain hapa na ameguza pahali pengine. So anafuata hizo planes na ukitoka unasikia you are a new person.
Hadija, katika kile ambacho Daktari Hamisi amesema, kama nimemuelewa sawa, kuwa hizi nyama ni kama zinashikana ama zinafungana kwa njia fulani. Katika kile chakula ambacho mtu anakula, inaleta mabadiliko yoyote ama lazima iandamane na haya matibabu?
Pale nyama zinapofungana, ukumbuke kwamba uchafu utakuwa unaenda unashika hapo mahali. Sasa hata ukiwa unakula vizuri, hata labda unajaribu unakula healthy nutrition, unakula vizuri, lishe bora, utapata kwamba vile nutrients zitakuwa zinanyonywa ama zinakuwa absorbed kwa mwili wako, itakuwa ni shida sana. Kwa sababu ni kama katika koloni yako kuna another layer ya uchafu. Sasa absorption kwenye mwili wako hauko as strong as when your colon is clean, utumbo ukiwa msafi. Kwa hiyo ni muhimu kwanza upate jinsi ya kusafisha utumbo wako. Na ni muhimu kwa binadamu yoyote, sio lazima kwamba umefanyiwa upasuaji. Kwa binadamu yoyote yule, ahakikishe angalau mara mbili kwa mwaka anasafisha utumbo wake.
Daktari Hamisi, kuna mmoja hapa anauliza, ni mtafute, ndio, anaitwa Remi Butia, anasema ni mara ngapi mama huweza kujifungua kupitia CS?
Hilo ni jawabu ambalo huwa linapatikana baina ya mama na daktari. Ukiniuliza mimi, hakuna mama anafaa kujifungua kwa kupitia C-section. Labda iwe ni emergency na hana lingine, kama vile Benedicta alikuwa hana jawabu lingine. Bali kabla ya kwenda kujifungua, ni muhimu mtu yeyote ambaye ni mama na anapanga kuwa mzazi kuelewa mwili wake.
Na baada ya kujifungua kupitia upasuaji, ni mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia ili usiwe na matatizo miaka mingi baadaye kama Bernadette vile alivyopata matatizo haya?
Ni kitu ambacho tunaita ni jinsi ambavyo unafanya, inaitwa scar care. Lazima ujue jinsi ya kuangalia hiyo scar yako. Sana sana tuna recommend wiki 8 baada ya operation. Mtu lazima awe anaweza ifinya ile scar, unaweza ifinya hivi, unaweza ifanya hivi, unaweza iroll. Unataka hiyo scar isikuwe ngumu kwa sababu scar inakuwaga ngumu.
Wajua mimi nashtuka ukisema unaifinyafinya, make kwangu mimi naweza sema sikutonesha iko kidonda
Hapana. Hapana. Ukiwacha ikae bila kutoneshwa, inatengeneza tissue ingine ambayo haivutiki, ndio tunaita scar tissue ambayo imetengenezwa na collagen. Hiyo collagen ni hizi fibers zinafanya to grind. Kwa hivyo ukishatengeneza tissue ambayo sasa haivutiki, mwili wako unaanza kuvutwa huku, unavutwa huku. Unaona? Na ndio hapo shida inaanza. Kwa hivyo ukishafanyiwa upasuaji, kwanza kabla hujafanyiwa upasuaji, kuna njia unaweza epuka kufanyiwa. Hiyo number 1. Number 2, ukifanyiwa upasuaji unafaa ujue mambo mawili. Kwanza kuna hiyo kupanga wakati ya kupatia mtoto, lakini kuna benefits ambazo mama hupatia mtoto wakati wa kujifungua na kuna benefits mama anapata wakati wa kujifungua. Kwa hivyo mtoto wako ukisema ile inaitwa scheduled C-section. Mtoto anazaliwaga sana sana wiki 1, 2, 3, 4, 5, 6 kabla ya wakati wake ama hata baadaye.
ama hata baadaye.
Sasa akizaliwa kabla ndio kunakuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa mjinga kusema mtoto azaliwe kwa wiki 40. Ukizaliwa kabla inamaanisha kuna vitu katika mwili wa huo mtoto wakati alikuwa anajiunga havikuungika vizuri.
Lakini kama ni jambo la dharura kama Bernadette.
Hilo tumesema kama ni jambo la dharura hatuna choice. Lakini tukiangalia advantages na disadvantages za kufanyiwa na kutokufanyiwa, unapata kuna disadvantages nyingi za kufanyiwa C-section kuliko ukizaa natural. Sasa ndio nilikuwa nasema kama sasa mama huwa kwanza anapatia mtoto immunity. Wakati mtoto anazaliwa huwa anakunywa maji kidogo kutoka kwa mama, ana ingest ile amniotic fluid inafanya anapata immunity kutoka kwa mama. Hiyo ni muhimu sana kwa siku za baadaye za huyu mtoto.
Lakini mbona kuna wale ambao huwa wanasema mtoto akinywa hayo maji wakati anapozaliwa pia inaweza leta matatizo?
Akinywa mengi, lakini haezi kosa kunywa kidogo. Naya, wakati anapitia katika njia ya kizazi, ndani ya mapafu ya mtoto kuna kuwaga na hiyo inaitwa amniotic fluid. Ile amniotic fluid inakuwaga tunasema expelled naturally wakati mtoto anatoka.
Anatoka.
Akifanyiwa C-section lazima umuinue vipi? Lazima umuinue na umtingishe na umpige na ufanye ndio alie ndio aweze kupumua. Sawa?
Okay, utaendelea katika muda usio kwa mrefu, tupumzike kidogo ili tuweze kupata matangazo ya biashara.